Hello guys, thank you for coming guys. Umeona kitu yenye imefanyika. Wenyewe mmeanza kuona. I think Mungu ameanza kureveal hii maneno. Mungu ameanza kuanika. Tulijua Caretaker lazima atakuwa kwa mix. Mmeona Caretaker mwenyewe ako kwa mix. Huyu Caretaker nilijua alitumwa na ule askari. Guys, mnaona wale maaskari Fred alikuwa nao, wale walikuwa wanampea gari, au ndio waliongea na Caretaker. Unaona Caretaker, hizo vitu zenye ziko kwa nyumba kwa Fred, hizo azini zile silaha zimepatikana kwa Fred zenye zilikuwa zimekuja kuua Freddy, ni zile Caretaker huwa anafanyia kazi, azini kuna kashamba hapo, so huwa anafanyia kazi pale nje. But sijui ilikuwaje after wamemaliza vitu zake, maybe walimpea pesa, wakamaliza story, akaona pesa imekuwa mzuri, akasahau Fred akikuja watatafuta zile vitu, maybe watamuuliza vitu zako za kazi ziko wapi. Hakukumbuka achukue vitu atoe kwa nyumba arudishe penye zinakuanga. So immediately kumtuma aende alete vitu zenye huwa anafanyia kazi, akakosa jibu. Na hapo ndiye alifanya nini? Alitoroka. Na mbona atoroke kama anajua ako sawa? Mbona asema hataki hiyo mchezo, hiyo ni ujinga, hiyo ni nini nini? Kitu ya kwanza angesema tuende tukaripoti, tukiripoti na wewe upewe OB, then mimi nitakusaidia kutafuta hizo vitu tujue. But already washafanya chenye walifanya. Guys, then mimi kuna kitu nashuku. Hiyo nyumba ya Fred before hiyo nyumba ya, wacha tuseme before Fred afungue hiyo nyumba. Guys, mkiangalia kuna venye hizo vitu zinakaa. Azini kunakaa kulikuwa na vurugu, kulikuwa na kuvurutanisha vitu, kulikuwa na yani kulikuwa na mambo mengi ilikuwa inaendelea hapo ndani. Then imefika part ya choo. Choo imefungwa. Choo haifunguki aje? Guys, mi sijui kama mtu ana reason venye na reason. Labda hiyo choo walikuja na mtu maybe gaidi, jua watu ni magaidi of course. Maybe walikuwa wameua mtu ama wao wanasemanga Obanda alikufa, sijui Obanda. Hiyo choo wanaweza kuwa wameua mtu alafu wamemfungia huko ndani. Kwa nini choo haifunguki? Na hii nyumba ukiangalia ni kama kulikuwa na vita. Kulikuwa na vurugu kubwa. Juu kila kiatu ilikuwa sehemu yake, kila kitu ilikuwa sehemu yake, curtain imevurugwa, imetolewa juu, iko chini, manguo ziko chini, kumaanisha kulikuwa na vurugu ilikuwa inaendelea hapo. Kulikuwa na msukumano. What if kuna mtu alikuja naye, wakaamua kumwangamiza maybe, wakaona mweke kwa choo huko, so that akitafutwa apatikane kwa choo kwa Fred. Mbona choo haifunguki? Mbona choo haifunguki? Then huyu nani, huyu Caretaker, wakati aliondoka, mliona aliondoka na pikipiki. Probably maybe aliondoka kwenda kuambia maafisa kumeharibika, wameshamjua. Juu wakati aliondoka na pikipiki alikuwa anatoroka kwenda wapi? Maybe alikuwa anaenda kupiga simu mbele, aambie Fred amekuja na amepata hali venye iko, amenotice zile vitu za kazi. Ama ukiangalia caretaker anakaa mjinga tu sana, anakaa mtu mwenye ako drug addicted. So labda hata alipewa tu vitu za drugs, maybe alibaiwa vitu hizo vitu alikuwa anakula hizo. Juu wakati walimwambia kuna mambo imeendelea kwa hii nyumba, kuna vitu zimefanyika, Caretaker hakuichukulia serious. Yaani alikuwa anaongea ni kama ni jambo la kawaida. Eti kama kitu imefanyika si ni sawa, ni sawa tutaripoti. Guys, mimi kitu najua hapa, mtu alisaliti Fred, juu Charles hajui kwa Fred in short. Mtu alisaliti Fred ni hao maaskari. Na OCS anajua hii kitu vizuri. OCS anajua hii kitu vizuri. So OCS na huyo OCPD, hao watu wanajua hii kitu vizuri. Na hii kesi wakisema waanze kufuatilia, sijui itakuwaje. Kumbuka OCPD ako kwa hii kitu ndani na hii chain ni kubwa. Mkiangalia Fred, akili hata ni kama imesimama. Hata ajui ahame ama afanye nini. So si tuli expect maybe watoke hapo na gari, maybe waende, but Fred alibaki kwa nyumba. Wakaanza kupanga panga vitu. Hatujui caretaker wakati aliondoka, alienda kuwaitania. Then guys, mkiangalia vizuri, wakati huyu jamaa aliondoka hapo, wakati waliacha Dave na DCI Fred, huyu jamaa alitoroka. Na immediately alitoroka, I think hiyo jioni ndio Fred, nani, DCI Fred, nani, Dave alienda akaingia live kwa studio. Wakati aliingia live, wakistream wakisema sijui Mama Ndolo amekuja, anasema kijana yake asaidiwe, kitu kama hiyo, at least apate pesa za kutoa Ndolo. That night hiyo mambo yote ilikuwa imefanyika, ndio usiku yake Dave akaingia live. Na after ameingia live, wakati alifunga live, ndio sasa OCS akafanya nini? Akamvamia wakiwa na Kibet.
Juu nakumbuka vizuri Dave akiwa pale kwa DCI Fred, nakumbuka akisema caretaker ametoroka, amshoot. DCI akamwambia no, usimshoot. So kumaanisha bado alikuwa na bunduki. Hii bunduki ilichukuliwa jioni after ametoka studio. That's what happened. Hii mambo ni challenging. Caretaker hatujui anapanga nini. Maybe walirudia zile vitu za Senior Dave, vitu za DCI Fred. Juu mambo iliharibika immediately usiku, maybe hakukuwa na follow up. Wakati Dave alitoka huko akaingia kwa studio, mambo nyuma ikabaki kama kumechacha. We don't know what is happening, hatujui hali ya nani venye iko saa hii. But mi nashuku hiyo nyumba, nashuku hiyo choo. Kuna kitu imefungiwa kwa hiyo choo. Hao watu kama ingewezekana wangebomoa hiyo mlango ya choo. After wamebomoa wajue ni nini iko ndani. Kumbuka hao watu hata wanaweza weka bomb. Na walisema wanakujia kichwa. Maybe hata walikuwa wameweka bomb kwa hiyo choo, kuna ile imefungwa isifunguliwe. Masaa ikifika labda ilipuke. Kama hao watu walikuja kwa studio na wakaekea Dave bomb, kama angekuwa Fred kukuja kumuokoa, unadhani mambo ingekuwaje? Guys, kama Senior Dave angekuwa mjanja wakiwa na Fred, wangerudi waende waone choo. Ni nini iko kwa choo? Hiyo choo iko na jambo, kuna kitu imeendelea kwa hiyo choo, si bure. Inakuwa choo yenye huwa unatumia daily, choo unatumianga daily, magunzi wameingia, alafu haifunguki. Aje? Aje? Ama ni nani amefichwa huko kwa choo? Huyo Obanda anashinda kuinsist ako wapi? Unajua hii kitu imekuwa like wameiweka serious. Wameiweka serious ati Obanda amekufa. Kunaweza kuwa possibility Obanda walimmaliza. It's either alifichwa ama alikufa venye wanasema. Juu Obanda mwenyewe haonekani. Kama si kufichwa basi alimalizwa. Mi naona hiyo choo ichunguzwe guys. Kama Dave angerudi kama apigie Fred, wamwambie hiyo choo wachunguze, wajue ni nini iko kwa choo. Na kama kuna kitu ndani, at least wajue. Anyway, juu hata wanashinda wamepiga ripoti kule mbele, ako na OB yes, but hasaidiki. Hao watu wataangamiza Fred akiwa na hiyo OB. Let us hope alihama, alimigrate, akatoka hapo, alishift. DC, nani, Dave naye sijui mbona hajahama. Mi nilikuwa na suggest Dave asombe vitu zote zenye ziko kwa studio, apeleke mahali zikakae na huko. Fred afanye the same, but hao bado wana shoot tu kwa studio. Wangebeba hizo vitu zitoke, juu hii mambo imeharibika. Saa hii kumbuka nani, Dave amekuanga na bunduki, na hiyo bunduki ndio amekuwa wakimuinda wamnyang'anye. Bunduki iko licensed. Fred si mjinga apatie Dave bunduki haiko na license. So hao watu wameng'ang'ana wamnyang'anye bunduki so that hata wakituma mtu awa attack itakuwa rahisi, watapata Dave ana bunduki. So hata in case mtu yoyote atumwe kwa attack Dave, watamuattack kwa rahisi juu bunduki ishaenda. Hiyo ndio alikuwa anajua ni ulinzi wake. Juu alikuwa anasikia OCS alikuwa anasema make sure huyu jamaa hata kama anafungua mlango be very keen, juu kako na bunduki anaweza kumaliza anytime, ama before akumalize wewe mmalize, unaona aje? So watu walikuwa na chance ya kumaliza Dave vizuri, but ni kamera ilikuwa inaogopa. Kitu ilikuwa inafanya waogope ni wakati Freddy alikuwa, wakati huyo OCS alikuja kujua wakiwa station kulikuwa kuna rekodiwa na hata alishindwa aje. We. Sasa hii kesi sijui imefika wapi. Dave alifanya nini after ametoka kwa studio? Mimi sijui after ametoka kwa studio ilikuwa aje guys. Anyway, wacha tuwaombee tu guys. Thank you for.